Wateja 100 kati ya viwanja vyenu mlivyonavyo vingapi? Viko vingapi? Alitaja pale nani yule? No, viko 78. 46 na ngapi? 46,000, 46,103. Kati ya 46,103 sisi tumechukua viwanja 100 tu. Katika viwanja 100 mnadai kodi ya ardhi bilioni 39 laki milioni 854 laki 6 34 779. Wateja 100 kati ya 46,000. Sasa you can imagine pesa ilivyo nyingi nje. Hawa ni wateja 100 na nyinyi mnao 46,000. Lakini nimechukua baadhi ya invoice za wateja wachache. Tunaye mmoja hapa anaitwa The Registered Trustee of the Hindu Manda, Dar es Salaam. Toka amepewa umiliki wa kiwanja kile mwaka 97 mpaka leo hajalipa kodi ya pango la ardhi hata mwaka mmoja. Anadaiwa milioni 11 na kodi yake ya pango ni 162,000 tu. Na hii mfumo umerahisishwa, ukikliki pale ukimwita unapata bili yake, lakini hatuwezi kufuatilia madeni. Tunaye Aga Khan Foundation toka 97 hajalipa na kodi yake kwa mwezi ni 67,168. Mpaka sasa anadaiwa milioni 4,145,000. Tunao CBE toka 97 mpaka sasa wanadaiwa milioni 129,285,950. Tunaye Cosmos Import and Export Limited toka 2008 hajalipa na kodi yake ni 126,000 kwa mwaka. Accumulation imekuja kwenye milioni 4. Tunaye Shiraz Gulamali Hussein Sharif toka 97 ana enjoy service hajalipa milioni 7,418,000. Tunaye Severin Mgalo, huyu ni mtu binafsi, anatakiwa kulipa 13,000 kwa mwezi, 750, anadaiwa milioni 1 toka 2004 hajawahi kulipa. Tunaye Shalan Pades sijui na Joginda Singh toka 97 wanadaiwa milioni 3, pango kwa mwezi ni 25,900, hajalipa. Kwa hiyo mifano tunayo mingi ya kutosha, na zoezi limerahisishwa kwa kuweka mfumo ambao ukitaka kumdai mteja pale mara moja una kliki pale unapata deni lake na unamdai. NBC Holding hawa wana pesa wao toka 2011 hawajalipa, wanadaiwa milioni 10,483,000. Tanzania Building Agency wanadaiwa milioni 17. Hawa wote ni kiasi cha wewe kwenda kudai. Takwimu unazo, wala huhitaji kwenda kwenye mafaili ukakutane na vumbi. Na ndio maana serikali kufunga huu mfumo unganishi ambao unatusaidia kutambua kwanza mmiliki, eneo analomiliki, kodi yake kwa mwezi na hajalipa toka lini. Hawa wote tunawaachia. Unategemea nini sasa? Huyu mwingine anaitwa Mansur Thabiti Huawei, sijui Huawei. Toka 2012 hajalipa na anatakiwa alipe milioni 24,473,000. Tunaye MS Superstar Motor Limited toka 2007 anadaiwa milioni 13. Kodi yake kwa mwezi ilikuwa 283,000, baadaye ikapanda ikawa milioni 1,400,000. Sasa mnachotaka wizara isaidie nini katika kuziba mapengo ya bajeti zenu mnazosema hamna vitendea kazi, lakini pesa iko nje hamdai. Tunaye Anandi Footwear Limited, ni mfanyabiashara huyu, anauza viatu toka 2008 mmempa eneo analo pale, ana enjoy tu, anadaiwa milioni 19 hajalipa. Sasa hivi mnachotaka wizara isaidie ni kitu gani? Kwa sababu kutoka kwenye ule mfumo wa analogia tunaoita huo wa kupekua mafaili na nini, kila kitu unajaza, sasa umerahisishiwa mfumo. Ni kiasi cha kwenda kwenye mfumo ukakliki ukapata deni la mtu, unamsave notice. Ukishampelekea ile ilani, ana siku 30 hajalipa, unampeleka kwenye baraza. Siku 14 hajalipa, sheria haimpi yeye nafasi Ya kusema sasa ameshapelekwa kwenye baraza atajitetea. Ni mawili, analipa au ananyang'anywa, mali yake inauzwa. Kwa sababu kama ni kumbembeleza bado utakuwa umempa siku 30 zile unambembeleza ili alipe. Ameshindwa, na huyu toka 97 hajalipa, unambembeleza wa nini na wewe una hela? Kwa nini usifuate tu, simamie sheria? Sasa mimi ninachotaka kusema, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi pamoja na kamati husika, pesa mnayo, lakini usimamizi na ufuatiliaji ndo hakuna. Pesa iko ya kutosha. Kama nimekuletea tu hawa wachache bilioni 39, wateja 100, na wewe una 46. Hivi kwa nini unalia umaskini? Kuanzia sasa, kila mnapokaa kwenye ile kamati ya mipango miji, lazima watendaji wawaletee au mkurugenzi alete orodha ya wadaiwa sugu ambao wamewasevu notice katika kota hiyo. Kota inayofuata walete feedback. Ile kota inayofuata walete feedback baada ya kusave notice kwenye kota hii, wangapi wamelipa kwa hiari, wangapi wamekaidi, wamepelekwa kwenye baraza. Na watakapopeleka kwenye baraza, watakapokuwa ni wengi, sisi kama wizara tunaweza kutoa msaada kwa maana ya kuwa na wale mawakili wanaoweza kusimamia makusanyo ya kodi, kwa sababu sasa ile itakuwa inafanyika kama operation maalum. Kwa hiyo itaendelea hivyo hivyo, kila kota mnapokea wapya waliokuwa saved na mnapata feedback wale wa nyuma wamefikia wapi na hatua zimechukuliwa. Na wahakikishia ndani ya muda mfupi watu watapanga foleni wenyewe kuleta kodi yao hapa, kwa sababu wanajua wanadaiwa. Na hii sio hiari, ni sheria unatakiwa kuisimamia. Kwa hiyo nawaomba sana katika hili, zingatieni hilo. Na nyinyi kamati ya mipango miji mkiwa wakali itasaidia. Mstahiki Meya, unapokuwa kwenye kikao chako cha kamati ya fedha, lazima ujue kodi ya ardhi pamoja na mapato mengine umeletewa kiasi gani, na kuhakikishia kodi ya ardhi unayo kubwa nyingi pengine kuliko hata hayo mapato yako unaokusanya kutoka kwenye ushuru mbalimbali na mapango mlionayo.